Wanaume wanapishana. Aisha kwa siri yangu sasa mpaka nikwambie.
Asije akamwacha.
Nishakwambia malezi. Malezi tu mazuri. Mimi mwenyewe nitajua huyu ananipenda, huyu anipendi.
Mimi kwanza mimi ni mke kuolewa. Nimeachika lakini mimi mke kuolewa.
Ndio.
Mimi nilijua sababu tulisongozana wiki na hiyo wiki tukaoana.
I say. Kwanza moja ni kutokana na vile atakavyokuwa anakuonesha yeye, jinsi amejiweka kwako, kama yupo ni mtu ambaye yupo really ana vile vitu yani anafanya reality, hafanyi kuigiza.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mambo vipi? Nite J4G 255 naishi huko. Bwana wanakuambia enjoy your day ukiwa na Sadi TV, enjoy your day ukiwa na J4G. Bwana, siku ya leo niko kwenye uwanja wa mpira, kuna watu wengi sana, vibe kama lote. Nafuata mapiskali niweze kujua challenge ya leo ni kuhusiana na utamjuaje mpenzi wa ukweli? Utajuaje mpenzi ambaye anataka kukuoa, ambaye anakuja kutongoza kwa nia ya kukuoa? Basi kwa hiyo nitawaombeni tuwe pamoja nami mwanzo mwisho uweze kuenjoy vya kutosha, kwa sababu najua kutakuwa majibu mengi sana ya kufurahisha, ya kuhuzunisha, itakuwepo hapa. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV, enjoy your day ukiwa na J4G. Bwana, twende sasa kuongea na mapiskali. Wapo wengi. Naanza kwanza huyu hapa. Habari?
Salamu.
Mzima. Kidogo geuka kwanza kidogo. Kidogo tu please, nakuomba. Bwana, huyu hapa ni mke wa mtu na ameshaishi kwenye ndoa. Nataka niweze kumuuliza tu challenge yangu kidogo tu. Aniambie. Dada, tuambie kwa majina unaitwa nani?
Zai.
Nani?
Zai.
Zai Pichen. Mimi najua. Bwana, utamjuaje mwanaume ambaye anakuja kutongoza ana nia ya kukuoa? Geuka kwanza kidogo huko tu. Utamjuaje mwanaume ambaye anakuja kutongoza ambaye ana nia ya kukuoa? Utamjuaje huyo mtu? Na anakuwaje?
Mimi ni ngumu kwangu kufahamu.
Ni ngumu kwako. Ulimjuaje mume wako kipindi anakuja kutongoza kweli ana nia ya kukuoa wewe?
Alikuwa anania kwa sababu alikuwa ananipenda.
Alikuwa anakupenda.
Yeah.
Vitu gani ambavyo alikuonesha mpaka ukasema kweli hapa kweli ananipenda na atanioa?
Ni vingi.
Kama moja mbili. Bwana, nimekutana na dada mwingine hapa anayevutia, anapendeza, mshabiki sugu wa School. Tutaongelea kuhusiana na masuala ya School baadaye. Tunataka tujue kwanza, je, atajuaje mwanaume wa kweli kwake? Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Ana.
Ana. Tuambie, ushaolewa?
Hapana, niko nyumbani, nilikuwa naolewa.
Aha. Hebu tusaidie kidogo hapa, tuambie utajuaje mwanaume mkweli kwako?
Matendo yake tu.
Matendo. Utajuaje kweli huyu mwanaume ana nia au kweli anakuja kunitongoza ili anioe?
Matendo na malezi.
Kama matendo kama yapi?
Nikimwambia chochote anafanya.
Na malezi kama yapi?
Malezi. Malezi ni mengi, sasa hii nishakuwa siri yangu.
Sasa tunataka tujue mbili tatu na sisi tujifunze. Kuna watu wengine wanakuwa hawajui jinsi gani ya kumlea mwanamke, labda kupitia wewe anaweza akajifunza na akamlea mwanamke mpenzi wake, rafiki yake.
Wanaume wanapishana. Aisha kwa siri yangu sasa mpaka nikwambie.
Tunataka tu moja tu, tuambie tu moja, malezi yale ndio tunataka tujue. Na labda kuna mtu ambaye atajifunza naye moja tu. Wanaume wanapishana kweli. Sasa tunataka tujue labda ajifunze naye awe namlea mpenzi wake, asije akamwacha.
Nishakwambia malezi. Malezi tu mazuri. Mimi mwenyewe nitajua huyu ananipenda, huyu anipendi. Huyu anakuja kunioa wala anakuja anioi.
Moja tu. Kwa moja sasa. Moja tu.
Jamani. Ishakuwa siri yangu sasa hiyo. Mpaka nimwambie kila mtu ajue siri yangu. Isha
Wewe utabiri wako kwa siku ya leo kwa hii mechi mtafaulu kweli?
yote ni matokeo. Kama tutafaulu, kama tutafaulu ndo sijajua sasa.
Lakini
Lakini tukifunga nafurahi.
mkifungwa, kwa hiyo Mungu kwanza.
Nafurahi. Mimi ni shabiki sugu.
Imani ametufundisha kwamba la kwanza zawadi, la pili ni malezi.
Sitakata tamaa.
Sasa malezi hapa ameshinda malezi gani? Jazia mwenyewe bana, asante. Twende tuongee na wengine, wako wengi sana. Asante kwa muda wako. Uende ushabikie vizuri. Shabiki sugu. Haya bana, washabiki wa Skua wanakuja napendeza. Bana, njoo kidogo, njoo kidogo tuongee nao. Njoo tubonge. Wamependeza. Naona hapa itakuwa ni Bilombe, sio Asku. Hii hapa ni Bilombe. Wapo wengi. Wako busy, wako busy, wako busy. Njoo na dadangu huyo hapa. Dada, mambo. Ni swali moja tu. Swali moja tu. Swali moja tu hapo hapo. Mambo.
Poa.
Jina?
Kiza.
Kiza, shabiki wa Bilombe.
Yeah.
Bilombe sugu.
Yaani kabisa.
Tupa ndani.
Yeah.
Hivi utamjuaje mpenzi wa ukweli kwako? Mpenzi mkweli kwako.
Nitamjuaje? Kwa matendo yake na tabia yake.
Utajuaje mwanaume ambaye anakuja kutongoza ana nia ya kukuoa?
Maneno yake ndio itanieleza kwamba anipendi au ananipenda.
Maneno. Unajua kama kuna waongo kwa maneno?
Wapo kweli.
Sasa utajuaje sasa maneno kweli, ama maneno ni ya ukweli au ni ya uongo?
Akili.
Akili.
Yeah.
Unatumia akili. Bana, asante, nimeshukuru dadangu. Dadangu anasema hivi atatumia akili kumjua mwanaume mkweli na mwanaume ambaye ana nia ya kumuoa kupitia akili. Anapokuwa anaongea anamsoma, anaonekana ni msomi sana. Mambo.
Yes.
Hey, dada mambo. Bana, kuna wapiskali wengi hapa lakini wanashinda kuongea. Dada, habari? Kidogo kidogo dadangu. Dadangu.
Bali katalaka na makazi alikatala.
Hapana. Eh bana, naona piskali wa Bilombe wanakuwa wanayumba sana. Twende huku tuone wapiskali wakali hapo. Kama nilivyokuambia, naongea na wapiskali kuweza kuenjoy your day ukiwa na Sadi TV, ukiwa na J4G. Mada ni ile ile tu tuweze kujua nani mwanaume wa kweli, nani mwanaume ambaye ana nia kuja kuoa mtu. Baada ya hapo tunakuja kuzungumzia masuala ya mpira kwa sababu tupo uwanjani na ni mashabiki sugu wa timu zao wanazihifadhi. Tutakuja kuongea, tutazijua mbele ya safari huko. Mambo, mbona unawaka?
Poa. Kawaida.
Nani jina?
Mwavita.
Mume wa mke wa mtu?
Ah, mi single tu.
Single. Na tuambie utamjuaje mpenzi wa kweli kwako? Mpenzi mkweli.
Mpenzi wa kweli. Mpenzi mkweli. Mi kwanza mi ni mke kuolewa. Nimeachika lakini mimi mke kuolewa.
Ndio. Baada hapo utamjuaje mpenzi wako? Mume wako kipindi anakutongoza, ulijuaje kama ni mkweli kwako?
Ah, mimi nilijua sababu tulitongozana wiki na hiyo wiki tukaoana.
Bana, alimjua kwa sababu alitongozana wiki na wiki akaoana. Tofauti na mume wako, wale wengine ambao uliwaachaga wale, uliwajua sio wa kweli kwako kivipi?
Sababu walikuwa wananidanganya. Mi kupenda na mume wangu tukafanya wiki, huyo nao nimemwona ni mkweli.
Mpaka sasa hivi hujapata mwingine mkweli?
Hamna, yupo.
Bana, tuambie siku ya leo unatarajia bao ngapi?
Mmoja tu kama kawaida yetu.
Timu gani?
Asku.
Anaongera.
Asante.
Bwana Piskali anakuambia kuwa watongozana siku moja na siku moja wakaolewa. Asante. Mambo.
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Jacqueline Maua.
Tuambie wewe kama wewe utamjuaje mwanaume ambaye ana mapenzi ya kweli kwako?
Utamtambua kwa matendo na mwenendo wake.
Matendo yapi hayo tunataka tuyajue, hata moja au mbili?
Gisa anavyokuweka, unampa shida na kununulia kitu, ndo hivyo.
Lakini hata matapeli wanakuwa wanunuliana mpaka gari mpaka nini, lakini akikupiga mimba anakuacha, unajua hivyo?
Najua.
So, matendo yapi ambayo utajua sasa?
Nijua kwa sababu tulikaa muda wa mwaka na hatimaye akanioa.
Aya, mwanaume ambaye ana nia kuja kuoa utamjuaje?
Kwa matendo yake.
Kwa matendo. Wewe mzee wa matendo kweli. Matendo tunataka tutajisa matendo matatu.
Mwanaume ambaye anakupenda atajulikana kwa matendo yake. Atakuwa anafika nyumbani kama kawaida. Kipindi mwambia niko mimba yako, akakubali mimba. Amenipenda huyo huyo hivyo.
Kwa hiyo mwanaume asipofika nyumbani huyo hakupendi.
Akupendi.
Akikataa mimba huyo hakupendi. Sasa mimba ikiwa sio ya kwake atakubali tu.
Akupendi. Anaweza kukubali kama anakupenda.
Eh bana, enjoy your day ukiwa na Sadi TV, enjoy your day ukiwa na J4G. Anakuambia dada yangu hapa, mwanaume ambaye ana moyo, anapenda kabisa kuoa, atafika nyumbani, atakubali matokeo yote yale. Bana, asante kwa muda wako. Tuambie unatabiri bao ngapi?
Moja tu.
Timu gani?
Asku.
Kiboko yao.
Hiyo hiyo.
Fimbo ya maadui. Aya, asante bana. Hawa ni mashabiki sugu Piskali wa O3. Tunaongea nao kama unavyoona wanapendeza, wapo wengi tu hapa. Eh bana, tuweze tu huku tuwasikie mapiskali wanasemaje kwa sikia leo, au walikuwa ni wa Asku, na tutakuja kuongea na wengine na wengine. Asante jamani. Asante. Mungu awabariki, matokeo mazuri. Twende huku, walete huku mwamba. Nilivyokuambia niko na mashabiki sugu hapa wengi. Na huyu hapa ni shabiki wa Asku, nakutana naye Piskali, nataka kuongea. Ni swali tu ndogo, lakini nitaanzia kwa mwamba huyu hapa. Mambo vipi?
Wanangu vipi?
Kwa majina?
Kama kawaida ni
Ada, najua wewe ni mtaalamu wa hivi vitu. Hebu tuambie, mpenzi wa kweli utamfahamu vipi?
mpenzi wa kweli.
Mpenzi ambaye ana mapenzi ya kweli kwako, unasema mwanamke kweli ana mapenzi ya kweli kwangu, utamfahamu kivipi?
I say. Kwanza moja ni kutokana na vile atakavyokuwa anakuonesha yeye, jinsi amejiweka kwako, kama yupo ni mtu ambaye yupo really, Ana vile vitu yani anafanya reality, hafanyi kuigiza, kwa sababu kwenye mapenzi shida kubwa inakuwa watu wengi wanaigiza kuliko kufanya reality. So kwanza moja atakuwa ni mkweli kwako, lakini pia anapokuwa na swala ambalo limemzuia au mlikuwa na mpango alafu akazuilika, atakwambia kabla ya muda kwa kuepuka kukukosea.
Bana, asante kwa muda wako.
Asante Adani kaka.
Kwa majina pale ulisema Adani. Saluti sana. Bana, mtaalamu mambo ya naweza kusema Wizara ya Afya ameshakwambia maana yake na sababu zake. Tunakutana na Piskali hapa amewaka medamshi, dada wa kwenda huu mambo.
Poa.
Kwa majina
Kwa majina naitwa Elena.
Helena. Tuambie utamfahamu vipi mwanaume ambaye ana mapenzi ya dhati kwako?
Mwanaume ambaye ana mapenzi ya dhati kwako.
Kata kidogo kidogo hivi kwa Kongo tu.
Mwanaume ambaye ana mapenzi makweli kwako, utamwangalia kufatana
Vifatana na vitendo, njoo basi, njoo tumalizie. Vitendo au vitendo?
na matendo yake.
Matendo. Kama yapi matendo?
Kama kwa sasa hivi kuna mwanaume anaweza kuwa na sifa, unaweza ukampenda mwanaume kwa sababu ya sifa zake, sijui pesa, sijui nini. Na kuna wengine wanaume hawaangalii pesa, wanaangalia utu wa mtu, aidha heshima ya mtu.
Asante. Hivi unaweza kumjua mwanaume ambaye anakuja kutongoza, ambaye unajua kabisa huyu mwanaume kweli ana nia ya kunioa? Utamjuaje huyu mwanaume ambaye ana nia kweli ya kuja kutongoza na kuoa?
Kumtambua mwanaume ambaye
Ana nia ya kuoa, yaani anakuja kutongoza kwa malengo ya kukuoa, kuchukua uwe mke wake wa ndoa.
mwanaume wa kuangaliliwa hivi ni mwanaume utamchunguza kwa matendo yake. Utamchunguzaje? Kuna wanaume wanakuja na maneno ya uongo sana. Maneno kama ya kutapeli mwanamke, na kuna mwingine anakuja na maneno ya ukweli. Inafaa mwanamke sasa uwe na akili ya kujua mwanaume ni mzuri, aidha ni mbaya kwako, aidha ni tapeli kwako.
Asante. Labda hapo hapo utamjuaje yale maneno utayajuaje kujua haya maneno kweli ni ya utapeli na haya maneno ni ya ukweli kabisa, huyu anataka kunioa aniweke mke wa ndani? Utamjuaje sasa maneno yale utayajuaje kuwa haya maneno ambayo ananiambia kweli ni ya ukweli kutoka moyoni, anataka kuniweka niwe mke wa ndani?
Mwanaume mwenyewe ambaye anakuja kwa mapenzi ya kuoa anaonekana muonekano, na mwanaume ambaye anakuja kwenye mapenzi ya kudanganya naye anaonekana muonekano wake. Kuna mwanaume unaweza kumuona tu faksi zake tu, utamwona huyo huyu anifanani huyu kabisa, huyu ni muongo tu.
Joka, huyu ni joka huyu.
Na kuna mwingine utafaa kumwangalia hivi kiumbile chake tu, utafaa kumwangalia unasema
Umbile? Maana akiwa na mzigo mkubwa sawa, akiwa na mdogo hapana.
hapana, sio asema asikuwe na mzigo mkubwa za aje, hapana.
Umesema kiumbile.
Asilia yake tu.
Mwenendo.
Mwenendo wake. Na we mwanamke unapaswa umfuatilie kwanza wewe mwanaume, umfahamu kabisa huyu mwanaume ni mkweli kwangu aidha ni muongo.
Sio kurupuka.
Sio kukurupuka. Kwa sasa hivi sio kukurupuka kwa sababu ni mwanaume tu tuendane naye, hapana.
Kwa sababu ya kurupuka ndio maana ndoa zinakuwa navunjika.
Ndio kwa maana tunaenda kuingia kwenye mandoa ambayo hatutayaweza, ni kuenda kukaa mtoto mmoja tunarudi manyumbani.
Kumbe mnakurupukaga.
Tunakaa kukurupuka.
Hivi ushaolewa?
Mimi nishaolewa.
Watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja.
Uko kwenye ujumba wako au usharudi nyumbani?
Nipo kwangu.
Upo kwako? Haujakurupuka? Ndio maana umetulia.
Sijakurupuka.
Bwana, asante kwa muda wako.
Haya.
Umempatia Aisha shemeji, mwambie hivi kuna kijana anaitwa J4G akusalimu sana.
Haya, poa, asanteni.
Na Mungu akubariki ndoa yako idumu.
Poa.
Asante. Bana, acha mimi niishie hapo. Nimeshaongea na Piskali wa Asku, wengi wanakuambia kuwa lazima uzingatie nini? Uzingatie kauli zile kali nzuri na mahadi, pia utamfahamu mpenzi wa kweli. Je, kwako sasa wewe ambao unanitazama kwa siku ya leo, tuambie utamfahamu vipi mpenzi ambaye ana nia ya kukuoa na utafahamu vipi mpenzi ambaye ana mapenzi ya dhati kwako? Kweli kila mtu ni mpenzi, lakini kuna mtu ambaye anakuwa na mapenzi ya dhati kutoka moyoni, utamfahamu vipi? Na yule ambaye anakuja zake na kupita, utamfahamu vipi? Waswahili wanakuambia kutongoza sio koa, shika njia nenda zako. Bana, mimi naweka kodi hapa na bania hapa kutoka Sadi TV. Tukutane muda mwingine. Mimi ni J4G 255 na Shigi huku nikiwa na Mason kwa siku ya leo, director ambaye anapenda maswaga sana, hataki mautani kwenye kazi yake. Akitia kala mpaka anapigiwa saluti. Mzee wa makala kila muda, kila wakati. Sadi TV. Enjoy your day ukiwa Sadi TV, ukiwa na J4G. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.